MKTV, a lifestyle experience.
So tuko hapa na huyu mzee mwenye mnaona hapa ni mzee ambaye anaonekana ya kwamba miaka yake imeweza kusonga kabisa, miaka yake imesonga kabisa, na ako na story ambayo ni mrefu kabisa.
Niweke ka jacket hii baridi na
Haina shida, unaweza tuweka, unaweza tuiweka. Najua kuna baridi, vaa tu jacket. Huyu mzee mwenye mnamuona hapa ni mzee ambaye anaonekana kwamba miaka yake imeweza kusonga pale kidogo, and right now nimeweza kupigiwa simu, nikaambia kwamba kuna mzee ambaye ako hapa na alionekana kama ametupwa mahali na wenye walimtupa hapo wakamwacha wakaenda zao. Na sasa hivi vile nazungumza niko Gikuni Police Post, niko hapa Police Post, na wakati nimeitwa nimeweza kufika hapa ili niweze kujua pahali penye shida iko ambayo imeweza kufanya nikimbie mbio na nimeweza kukuja ili niweze kusikia hali vile inaendelea sasa hivi. Huyu mzee mwenye mnaona hapa, ningependa tu tunapoendelea kujua mengi sana kumuhusu, nitataka kujua pia yeye mwenyewe ametoka wapi na amekuwa akiishi huku kwa muda gani, na pia nyumbani amekaa muda gani bila kwenda nyumbani. So ile kitu ambayo iko before niingie katika hiyo maswali ama kwenda kuzungumza naye hapa, nataka mjue ya kwamba huyu mzee alitoka nyumbani 1984. Hiyo ndio muda ama huo ndio wakati ama huo ndio mwaka mzee aliweza kutoka kule nyumbani. Na alipotoka kule nyumbani alikuja Wangige. Alikuja Wangige kufanya kazi na amekuwa akifanya kazi huku Wangige kwa muda huo wote from 1984 mpaka sasa hivi. Na hiyo muda yote yenye amekuwa pale Wangige hajawahi siku hata moja kurudi nyumbani kwao. Hajawahi siku hata moja kurudi nyumbani kwao. Ni kumaanisha kwamba from 1984 mpaka sasa hivi vile tunazungumza, mzee hajui hali ya kwao vile iko, hata hajui kama kweli bado kule nyumbani kwao bado kuna exist ama kulienda namna gani. Na kuna ile kastori kidogo ambaye ameweza kunipatia, ameniambia kwamba kule nyumbani, wakati alitoka kule nyumbani aliwacha baba yake kama amemzika. Baba yake alimzika, kwa hivyo baba yake hayuko, na mama yake ambaye ni mama mzazi walienda wakanunua shamba before babake akufa, walienda wakanunua shamba mahali pengine, na hiyo shamba iliuzwa na ndugu zake. Kwa hivyo hawako sure ni kama kuna mahali pengine labda inaweza kuwa wako. Kwa hivyo hiyo shamba iliuzwa, na vile iliuzwa mandugu zake wakatoka wakaenda sijui ni upande wa Eldoret upande huo. Na sasa hivi hajui kama mama yake bado ako hai ama alishafariki, kwa sababu hiyo muda ni muda mrefu. Ukiangalia kutoka 1984 mpaka sasa hivi, hiyo ni miaka nyingi sana ambayo iko pale. Na ukiangalia rika ya mzee na labda mtu kama mzazi pale, sasa hapa tuko 50-50, hatujui kama mzazi anaweza kuwa ako hai ambaye ni mama yake ama aliweza kufariki pale. Sasa hivi mahali penye alikuwa anafanya kazi huko Wangige, wakati nilipigiwa simu niliweza kuelezewa ya kwamba mwenye alikuwa amemwandika kazi pale Wangige aliweza kuchukua vitu zake zote akaziweka mahali, akamsafirisha huyu mzee. Na baada ya kumsafirisha mzee akakuja akamtupa huku sehemu ya Gikuni hapa chini kidogo, chini ya post, na akamwacha hapa akaenda. Good Samaritan ndo waliweza kumchukua mzee wakamleta mpaka hapa Gikuni Police Post. Na walipomleta hapa ndio sasa niliweza kupigiwa simu. Na nashukuru sana niweza kupata mzee ako hapa, na niseme ya kwamba mwenye aliweza kufanya hichi kitendo hakufanya kitendo kizuri. Mzee ni mzee, miaka imeenda pale. Kama wewe ni boss mzuri ambaye umeandika mtu kazi ya kwamba huyu mtu akufanyie kazi na unaona kweli miaka imesonga, huyu mtu hawezi endelea na kazi, njia poa si ya kwenda kumtupa ama si ya kumchukua alafu uende umtupe pale. Njia mzuri ni uweze kusikiliza huyu mzee, ujue ya kwamba, na najua kwamba huyo pia alikuwa anajua mzee ametoka wapi ama mzee amekaa huko kwa muda mrefu bila kurudi nyumbani. Angechukua hatua, aone mzee amezeeka, amuulize maswali ya kwamba ametoka wapi na Kwao wazazi wao wanaitwa nani ama familia yao inaitwa namna gani, na kutoka hapo aweze kufanya uchunguzi ili aweze kufikia familia yake na mzee aweze kufika pale nyumbani. Sasa hivi mzee hana mbele wala nyuma, hana mahali pa kukaa, hana chakula venye mnamuona hivi. Hii nguo yenye mnaona ameweka kwa mwili, hiyo ndio nguo yenye ako nayo, even though kuna mizigo zenye ziko hapa zimeweza zenye aliletwa pamoja nazo wakakuja wakaziweka hapa. Hizi mizigo zenye mnaona kando hapa, hizi ndio mizigo za huyu mzee zenye walikuja nazo. Kuna zile mattress yenye iko pale na ni vitu zingine ndogo ndogo ziko pale. Hizo ndio vitu ambazo wameweza kuleta pamoja na mzee wakamtupa akamweka hapa. Sasa mzee hana mbele, hana wala nyuma, hajui watu wao wako wapi, kama ni familia yake hajui kwa pande gani. Ndio sababu tuko hapa ili tuweze kujua vile tutaweza kusaidia huyu mzee, na kama uko hapo labda unaweza kuwa labda unamjua, kwa sababu nitataka ajitaje majina yake mwenyewe na aseme vizuri kwenye ametoka, kulikuwa kunaitwa namna gani, watu wao wanaitwa namna gani. Alafu pia atuambia kwamba angetaka namna gani, kwa sababu ako hapa ajieleze yeye mwenyewe, atuambia kwamba angetaka namna gani, tuone kama tunaweza msaidia. Na baada ya hayo tutajua ni jambo lingine ambalo lipi ambalo tutaweza kulifuatisha pale, ili tuone vile tutaweza kusaidiana na huyu mzee, na najua kwamba Mungu ataweza kutubariki na Mungu atatutenda mambo makubwa zaidi. Kwa hivyo nataka niweze kuminterrogate pole pole hapa tu, tuzungumze pamoja naye, na haya mambo mengine tutaweza kuyafahamu baadaye. Kwa hivyo tuweze kumsikiliza mzee. Habari yako mzee?
Nzuri sana. Yeah.
Uko mzima?
Niko mzima, lakini mimi mgonjwa.
Uko mgonjwa? Kwa hivyo ningependa tu tuambie majina yako yote, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Moses Ndung'u Kibicho.
Moses Ndung'u Kibicho.
Kibicho.
Moses Ndung'u Kibicho. Sasa Moses Ndung'u, ninaona we ukiwa hapa, nimepigiwa simu nikaambiwa uko hapa. Na ningependa tu tuambie kwamba wewe unatoka sehemu gani?
Mimi nimetoka Thegege location, Ihithe sub location.
Thegege location, Ihithe sub location.
Location, Sub location.
Hiyo iko upande gani?
Iko upande ya Nyeri.
Iko Nyeri.
Tetu huko juu. Tetu.
Nyeri Tetu. Okay. Na nyumbani ulitoka mwaka gani?
Nyumbani nilitoka 1984.
1984.
Sijarudi nyumbani.
So kutoka 1984 mpaka saa hizi hujawahi rudi nyumbani?
Sijawahi rudi nyumbani.
Na wakati ulitoka nyumbani, kuna mtu ambaye mlikuwa mnawasiliana naye kupigiana simu kitu kama hiyo?
Hatujawahi, maana yake mimi baba yangu alinunua shamba huko ile ya settlement Muiga. Halafu hii watu baba yangu kukufa, mi kuzika yeye, wakakuja wakauza shamba.
So kule Thegege, mlitoka Thegege babaka akanunua shamba kule Muiga.
Muiga.
Wakati alinunua shamba Muiga, mulienda pamoja na baba yenu Muiga?
Mimi ndio nilizika baba yangu kama hawa wako huko tu.
Mlimzika wapi? Muiga.
Hapana, huko Nyeri town.
So alizikwa kaburi?
Kaburi. Na mimi ndio nilizika yeye.
So mulizika baba yako kaburi na mlikuwa mmeshanunua shamba already?
Na watu yao nilikosa pesa ya kupeleka huko nyumbani kwa shamba.
Kwa shamba. So ikabidi mumuzike kwa kaburi.
Kwa kaburi nilikuwa nauza mang'ombe yote na anakula kama iko hospitali inakwisha.
Na sasa huko Muiga mlikuwa mnaishi na nani wakati huo, wakati mlikuwa mmenunua hiyo shamba?
Mimi nilikuwa naishi peke yangu na shosho.
Na shosho.
Shosho wakati baba alikufa, shosho nikapeleka yeye Eldoret kwa kijana yake ule kitinda mimba naitwa Mwaniki.
Na mama yako alikuwa anaishi wapi wakati huo?
Alikuwa anaishi tu huko town, huko Tarobo.
So wakati baba yako alinunua shamba, hamukuenda kuishi kwa hiyo shamba na mama yako?
Mama yangu alimkataa.
Oh, alinunua shamba kama hamuko pamoja na mama yako?
Tulikuwa na baba tu.
Okay. Na sasa wakati mlinunua shamba, hii shamba kulienda namna gani?
Hii shamba ilinunuliwa na mtu anaitwa Mwangi wa Gako. Na hawa walikuwa hapana iko huko.
Walisikia baba yao nakufa na mimi nimesika yeye, halafu wakakuja wakauza shamba.
Okay.
Wakauzia Mwangi Gako.
Wakauzia Mwangi.
Mwangi Gako.
Mwangi Gaku.
Ule alikuwa wa kununua Firestone.
Ningependa tu tuambie kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wanatutazama sasa hivi na ni vizuri pia wajue kila kitu kukuhusu. Ningependa tu tuambie kwamba familia yako, baba yako alikuwa anaitwa nani, mama yako alikuwa anaitwa nani, na pia watoto wale wengine wenyu walikuwa wanaitwa akina nani. Kwa hivyo utatutajia tu majina yao wote ndio tuweze kuona vile tunaweza kusaidika.
Niaje na baba.
Anza tu na baba.
Baba anaitwa Kibicho Makanya. Nasikia? Na mama
Kebisho Makanya.
Na mama naitwa Susan Wachera. Na mtoto yake ile nanifuata anaitwa Wanjiku. Na ule mwingine anafuata Wanjiku naitwa Mwaniki. Ule mwingine anafuata Mwaniki naitwa Ithira. Ule nafuata Waithira anaitwa Watetu. Na huyo mwingine naitwa wanafuata Watetu anaitwa Githae. Hiyo ndio mwisho ya watoto wetu, ni sita yote.
Ni watoto sita. Wewe sasa ukiwa wa wangapi?
Ni wa sita tu.
Wewe ndio wa sita. Wewe ndio wa mwisho?
Mimi ndio kitida, yani mwenye kuzaliwa mbele.
Au wewe ndio wa kwanza?
Na mimi niliolewa na mama yangu.
Wewe uliolewa na mama yako. Kwa hivyo hao wengine wote ni ya mzee.
Mimi ni ya mzee.
Okay. Na hawa wengine, hawa watoto wengine wenyu walienda wapi wakati shamba iliuzwa?
Wako na huyo Mwaniki aliuza shamba na mama yao. Wako tu waliuza wote, waliweka saini yote. Saini ya shamba mimi hapana iko hapo.
So wako na mama yao.
Wako na mama yao.
Hao watoto wengine wako na mama yao.
Na walikuwa na mama yao tangu baba awe na shamba.
Sasa walienda upande gani? Unaweza kuwa unajua mahali penye walienda?
Walienda Eldoret Tarubu, mahali inaitwa Rurigi.
Origi.
Rurigi.
Okay. Huko ndio walienda kukomboa kuishi.
Kununua shamba.
Walinunua huko?
Nilisikia walinunua shamba, akanunuliwa ni ule.
Okay. Sasa hivi ungependa namna gani? Kwa sababu tuko hapa, before tuingie hapa kidogo, tuko hapa, naona miaka yako imesonga. Ulitoka nyumbani 1984. Na sasa wakati ulitoka nyumbani 1984 ulikuja sehemu gani?
Nilikuja Wangige. Wangige nilifanya kwa Michael kazi ya jikoni, Michael akakufa, nikawacha hiyo kazi. Watoto wake wakaingia, wakaniambia wanataka kupandisha mshahara iwe kidogo.
Yeah.
Mimi nikakataa kazi.
Kwa sababu alikuwa anataka kupunguza mshahara.
Si ndio?
Sasa guys, mnasikia vile kunaendelea hapa. Mzee anasema ya kwamba alitoka nyumbani 1984 na alikuja huku Wangige. Alipofika Wangige akaanza kufanya vibarua huko, na kule nyumbani kuna wale watu ambao aliweza kuacha kule. Inasemekana ya kwamba wakati baba yao alikufa na akazikwa kaburi. Despite wao kununua shamba, baba yao alizikwa katika kaburi. Na baada ya baba yao kuzikwa pale, kumbuka hakuwa pamoja na mama yao. Walinunua shamba wakiwa kando na mama yao, na hii shamba ikakuja ikauzwa. Wakati iliuzwa, wenye waliuza hii shamba ni siblings wa kina mzee ama watoto wale wengine wa kina mzee, na wakauza hii shamba wakaenda kuishi kule Eldoret. Wakati walitoka kwenda kuishi Eldoret, naye mzee akakuja upande wa huku Wangige kuanza kufanya kazi. Kutoka 1984, kutoka mwaka wa 1984 mzee amekuwa akiishi Wangige area akifanya vibarua huku Wangige mpaka sasa hivi vile tunazungumza. Na ile kitu yenye iko, ningependa tu aweze kutuelezea. Wakati alitoka, amesema ya kwamba alikuwa anafanya kazi pale kwa Michael, alafu wakati walianza kupunguza mshahara pale, akaona ya kwamba hataendelea na hiyo kazi kwa sababu mshahara ilikuwa chini na labda kazi ilikuwa nyingi kabisa. Kwa hivyo ningependa tu atuambie kwamba wakati alitoka pale kwa Michael ama aliona mshahara ni kidogo, kulienda namna gani?
Mimi niliona kidogo, mshahara ni kidogo, nikaenda kwa kutafuta kazi, nikapata kwa Muna. Kupata kwa Muna kazi ya watchman, nikafanya karibu miaka 3.
Pale kwa Michael ulifanya miaka ngapi?
Mingi kwa Michael nilifanya miaka kama 8.
So vile ulitoka kwa Michael ndio sasa ukatoka ukaenda kwa Muna.
Nikaenda kwa Muna kazi ya watchman. Sasa kwenda kwa Muna kazi ya watchman, nilipata ugonjwa, akaniambia nivumilie, nikavumilia, akanipeleka hospitali kama mimi iko late na nasikia mwili naingia baridi, halafu nakaa huko hospitali, mimi napewa ruhusa, mimi nakuja kukuja, mwenye kuniandika ananiwekea vitu yangu kwa magunia, ananiweka kwa gari tukutuku, anakuja kunitupa hapa Kikoni.
Gikoni. Sasa kwa Muna umekaa muda gani?
Kwa Muna nimekaa karibu miaka 6.
Miaka 6. Na sasa umesema ya kwamba ulitoka nyumbani 1984. Wakati ulitoka nyumbani 1984, ulitoka nyumbani kama umeanza kazi?
Nilitoka nyumbani nikatafuta kazi muda kama mwaka 2 bila kupata kazi.
Miaka 2.
Napata tukiboroa ya shilingi 50, ya shilingi kama 10, hiyo ni ya kukula. Hata nyumba nilikuwa nalalaga kwa kijana ingine. Akaniambia tutakaa na wewe na hakuna pesa utalipa, itafuta chakula tu.
So kutoka hiyo muda yote wewe ulikuwa unafanya tu vibarua.
Kiboroa.
Na kwa sababu nikiangalia vizuri sana naona kutoka 1984 mpaka sasa hivi, hiyo ni miaka 41.
40, 41.
41. Hii miaka yote ambayo umekaa huku, ni kazi umefanya tu kwa Michael na kwa Muna peke yake?
Na kwa Muna peke yake. Hii ingine ni tukiboroa ya shilingi 50, 10, 20, hivi hivi ya kukula tu chakula.
So miaka hii ingine umekuwa tu ni vibarua.
Ni vibarua tu.
Na sasa wakati umekuwa pale kwa Muna, naona umekuwa ukifanya kazi pale kwa Muna. Kwa Muna ni pale Wangige. Muna alikuwa anauza makoche. Alafu akaanza kuuza gari.
Hata akaanza kuuza gari.
Kulienda aje ndio sasa Muna akakuchukua akakuweka kwa gari ama kwa tuktuk akakuja akakutupa hapa? Kwa sababu nikiangalia vizuri naona ya kwamba vitu zako zote amekuja akaziweka hapa. Kulienda namna gani?
Yaani mwenyewe kutoka hospitali, kunipeleka hospitali, nikatoka hospitali, nikapewa ruhusa na daktari, kukuja kuniona anastuka.
Alikuja hospitali?
Haja kuja nyumba.
Alikuja tu nyumbani?
Mimi nilitoka hospitali nikakuja kwa nyumba, nikakuta nyumba imefungwa, nikalala huko nje.
Kwa nyumba. Ilifungwa kwa sababu huku umelipa.
Hiyo nyumba alikuwa ananipea bure, si ndio?
Muna alikuwa anakupea bure. So alikufungia nyumba.
Alinifungia nyumba. Alafu muda wa siku 2 anatoa vitu anaweka kwa magunia, ananiweka kwa gari usiku muda wa saa 3.
Saa 3 usiku. Alikuweka jana.
Ananiweka jana, ananiweka kwa tukutuku. Mahali nilitupwa hawakuona, wamuuliza ni nini, anasema ni hii mzee tunaleta hapa, anaambiwa hapana. Haya, ule dereva alikuwa na mimi akaniambia hawezi kunitupa, akarudisha mimi mpaka kuko kwa Muna. Muna akasirika, akachukua pickup, Nissan na ina kiti, iko kiti ya dereva na tani, alafu akaweka vitu ndani, akakuja akanitupa huko Wangige, Gikoni, kunitupa Gikoni, anaenda akaniwacha akaenda.
Nissan. Akaweka vitu ndani. Akakuacha akaenda.
Mimi
Sasa alikuja akatoa vitu zako zote kwa gari akaziweka chini na akakwambia ushuke.
nishuke, walikuwa na mtu yake, mtu yake akaambia toa huyu, akanitoa, toa hii vitu weka huko, akaweka huko. Alafu mimi nikaenda nikalala, na alinipeleka saa 5.
Saa 5 usiku.
Sasa wale walikuwa walifuata yeye, anakataa kuongea na hawa,
Alikataa kuongea na wao.
wanapiga gari moto wanaenda.
Okay. Mtazamaji, hii ni habari ambayo ni ya huzuni kabisa.
Ni habari ambayo ni ya kusikitisha tu kabisa. Mzee mwenye ako na umri kama huu si mzee wa kufanya kitendo kama hicho ambacho mwenzetu ameweza kumfanyia pale. Mmeweza kusikiliza na kusikia kwamba huyu mzee kutoka 1984 alipotoka pale nyumbani alikuja kuanza kufanya kazi hapa sehemu ya Wangige, na amekuwa akifanya vibarua katika sehemu ya Wangige, lakini ilifika wakati aliweza kuandikwa kwa Michael ambaye mwenye aliweza kufariki, ambaye alikuwa na klabu kubwa sana hapa Wangige na bado ina function mpaka saizi, na amefanya pale kwa Michael more than 8 years. Na baada ya hapo ikasemekana ya kwamba mshahara wake ukaweza kurudi chini pale, na kwa hivyo hangeweza kuendelea na hiyo kazi pale kwa Michael. Kutoka hapo akaendelea na vibarua, lakini sasa ikafika wakati akaweza kuandikwa kazi ya watchman na mtu ambaye anaitwa Muna. Muna ako pale Wangige, alikuwa anafanya kazi ya kuuza scrap metals, na sasa hivi nasikia kwamba anafanya kazi ya kuuza magari. Na wamekaa na Muna for more than zaidi ya miaka ngapi na Muna?
Miaka 6.
Wamekaa na Muna kwa muda wa zaidi ya miaka 6 pale akifanya kazi ya watchman pale. Lakini sasa mambo yamekuja yakabadilika. Muna, wakati mzee alifika mahali akagonjeka. Aligonjeka, Muna akamchukua akampeleka hospitali. Alipopeleka hospitali pale, mzee akashughulikiwa pale, akakuja akapewa ruhusa. Lakini wakati alipewa ruhusa kukuja nyumbani, alipata kwamba mambo imebadilika, ya kwamba sehemu ambayo alikuwa amepewa na Muna akae, aliweza kuchukua zile vitu akazitoa ndani ya nyumba, vitu za mzee. Baada ya kutoa vitu kwa nyumba akazitupa pale nje. Wakati mzee amerudi kutoka pale hospitalini, anakuja anapata mambo yamebadilika. Sasa hapo ndipo jana pale usiku, mida ya saa 3 usiku, mzee aliweza kuchukuliwa pamoja na vitu zake na wakawekwa ndani ya tuktuk. Walipowekwa pale ndani ya tuktuk, mzee akasafirishwa kutolewa pale Wangige akaletwa kuja kutupa hapa sehemu ya Gekoni. Lakini yule mtu ambaye alikuwa na tuktuk aliona ya kwamba si vizuri kumtupa huyu mzee, kumwacha huyu mzee na hizi vitu zake hapa. Akaona ni vizuri aweze kurudi na mzee mpaka pale ile sehemu yenye alikuwa ametoka kwa yule mdosi ambaye alikuwa amemwandika pale. Na alipoenda kumtupa pale, mdosi wake akaona bado hatazidi kukaa na huyu mzee. Akachukua gari yake moja, Nissan, akachukua hizi vitu zake. Baada ya kuchukua hizi vitu zake hapa, akaziweka ndani, na pia mzee akamweka pale ndani ya Nissan, akamrejesha, akamleta mpaka huku sehemu ya Gekoni, akakuja kumtupa hapa. Wakati alikuja kumtupa hapa Gekoni, alipatana na watu walamba walikuwa pale, walikuwa wanamuuliza maswali, lakini alisema kwamba hataki kuulizwa swali lolote pale. Na inasemekana kwamba alikuwa mkali, hakuna mwenye alikuwa anataka muongeleshe pale. Mzee alitupwa pale na vitu zake hapa. Ningependa tu muone mpaka vitu zake ziko hapa. Hizo ndizo vitu zake.
Saa 5, saa 5.
Na hizo mzee aliweza kutupwa hapa Gekoni usiku saa 5. Saa 5 usiku. Hizo ndio vitu zake zenye mnaona hapo. Hizo ndio vitu zake pale.
Na iko na mshahara mingi yangu hajanilipa
Na sasa ile kitu yenye iko, watazamaji, mzee ametupwa, hana chochote, hana lolote,
hata 10 cents.
hata shilingi moja hana. Na huyu mzee amefanya kazi mpaka pale, nimeona si umefanya kazi mpaka pale that man.
Si ndio? Si ndio?
Umefanya that man, eh?
Si ndio?
Nilikuwa nakuona mpaka pale that man.
Si ndio?
Mzee hana mbele wala nyuma, amekuwa akifanya vibarua katika sehemu mbalimbali. Lakini sasa anasema ya kwamba wakati ametoka pale kwa huyu mdosi wake ambaye anaitwa Muna, Muna amemwacha hivyo na ako na pesa yake. Ako na mshahara yako?
Mingi, mingi. Iko na mimi iko na mwaka moja na miezi 6 na ananipeaga shilingi 10,000 10,000.
Kwa mwezi.
Na hajanipea kitu. Alikuwa nauza jana ati mimi nakulaga nini? Nikamwambia hiyo si swali. Mimi nasaidiwa na wajamaa.
Alikuwa anakuuliza unakula nini?
Unakula nini? Sina kumea mshahara unakula. Nikamwambia hapana. Ananiambia mimi nakupea. Nakupea kwa nguvu. Nikanyamaza tu, maana yake mimi mgonjwa.
Sasa kwa mwezi alikuwa anakulipa shilingi 10,000.
10,000.
Na hizo pesa alikuwa anakupatia?
Hakuna pesa ninipatia kwa hiyo miezi. Kwa hiyo mwaka moja na miezi 4 hajanipatia kitu.
Hata shilingi moja.
Hata shilingi moja ananipatia.
Na ulikuwa unaweza kukula? Ni watu walikuwa wanakupatia tu chakula?
Mimi watu walikuwa wananipatia chakula. Mimi nakwenda nafanya kazi kidogo kidogo kibarua mchana, nakuja jioni naenda kazi ya watchman.
Na sasa ulikuwa unafanya aje kazi kwa mtu na huyu mtu akulipi?
Huyu mtu ni mtu mubaya sana, nikimuuliza ananiambia iko kazi atanilipa, ya iko kazi atanilipa. Anaikuwa ni nyimbo, ni nyimbo mpaka nikawachana na yeye.
So imekuwa tu ni wimbo, anaimba anaimba ya kwamba atakupatia atakupatia, Na muda unasonga.
Si ndio? Na muda unasonga.
Sasa ningependa tu kujua ya kwamba ile nyumba ambayo ulikuwa unaishi pale alikuwa amekupatia bure?
Alikuwa ananipatia bure, kanyumba kidogo tu kama show Kakulala mjana tu.
Kadogo sana.
Na mimi nilikuwa hapana lalaka. Nikitoka kazi saa 12, mimi naingia saa 12. Nikitoka 12 naenda kutafuta tukiboroa, napata tukiboroa kidogo tu ya chakula.
Na hiyo ndio ilikuwa inakusaidia.
Si ndio? Na ndio ugonjwa ilisindi, ndio ugonjwa ilisindi. Shauri nafanya huko silali. Nalala kidogo tu kama masaa 2 mpaka nikazoea hiyo masaa 2.
Sasa wewe ulikuwa unaenda kufanya kazi usiku ya watchman, alafu ikifika asubuhi tena inabidi utoke, Uende kutafuta tena riziki ya siku, kwa sababu pia hauna chakula pia.
Nitoke. Si ndio. Si ndio, sina chakula.
So mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Nasikia mzee anasema ya kwamba yeye mwili wake hauko sawa, mwili wake hauko sawa, na amekuwa akifanya kazi usiku na mchana, anaenda watchman, alafu mchana ikifika, kwa sababu hana chakula, inabidi aende kutafuta kibarua apate kitu ya kukula pale. Na anasema ya kwamba kwa zaidi ya mwaka mmoja ambaye amekuwa akifanya kazi pale kwa Mnaa
Miezi 4.
Mwaka mmoja na miezi 4, Mnaa hajampatia shilingi hata mmoja.
Hajanipatia hata moja.
Amekuwa akifanya kazi, anamdanganya, anamwambia kwamba ataweza kumlipa kazi ikipatikana vizuri, lakini bado hajakuwa akimlipa pale.
Na mimi nilikuwa napata kibarua mzuri sana. Saa ingine napata ya 500. Hiyo 500 nafanya sikero, nanunua unga kama unga 6. Naweka kwa ndani ya nyumba. Hata saa ingine nakosa mboga, nakula na hii kitu inaitwa hii nyanya.
Nyanya.
Kanyanya kama naweka kwa maji sikaragi. Saa ingine napata mafuta. Saa ingine mimi nanunua Blue Band. Kama mimi naweka nyanya naweka Blue Band. Mimi nakula ugali naye.
Okay.
Ndio sasa ugonjwa unanipata ile baya.
Ulikuwa unagojeka kwa sababu ya labda baridi?
Baridi. Baridi. Baridi.
So guys, nataka kusoma pia comments zenyu. Alikuwa anafanya kazi Gikuni pia. Ni ukweli kabisa, hana huyu mzee namjua na ni mkali. Hana Wanjiku. Miriti Phineas iko poa DMK, thank you so much. Masi Mwaura atalala wapi leo? Hiyo ndio swali ambayo bado tunaulizana hapa, na ni vizuri sana tuweze kuongea yale mambo ambayo yako. Kuna zile vitu ambazo hatufai kuangalia sasa hivi tukiwa hapa. Kuna yale mambo ambayo hatufai kuangalia, tusijaji mtu saizi. Ni vizuri kuongea ile kitu yenye iko hapa. Mzee miaka imeenda na tunaona pia mwili wake sio sawa,
Nimeze kadawa hii.
Mwili yake haiko sawa. So hivi ndivyo hali ilivyo. Tatumia maji. Mwili haiko sawa. Ile kitu yenye iko saizi hatujui mzee atalala wapi, hatujui mzee atalala wapi, hatujui ataenda wapi. Ako hapa, niko naye hapa, tuko hapa hivi post, na kama kawaida mjua, unajua pia tukiwa hapa post mahali pa kulala inakuwa ni shida. Na wale watu ambao pia waliweza kumsaidia pale kutoka wakati aliweza kutupwa pale, pia wao unajua pia ni ngumu sana mtu ku accommodate mzee, ni ngumu sana. So tulikuwa tunataka tu kujua kama uko hapa, that's why nawaambia share this information iweze kufikia watu wengi, iweze kufikia kwa group zote. Kama uko na group yote ya Nyeri, kama uko na group yote ya Nyeri, please make sure umeweza kufanya nini, umeweza kushare tafadhali. Kama uko na group yote ya Nyeri huko kwote Tetu, na ama kama labda ni Eldoret pia, kwa sababu amesema mama yake walitoka kule Nyeri wakaenda kule Eldoret. So kama uko hapo na kuna group yote yenye unajua ya Eldoret, share kwa hiyo group hii live. Kama kuna group yote yenye unajua ya kule Tetu, kule Nyeri, kule Moiga, make sure umeweza kushare kwa hiyo group. Na sasa hivi mzee ako hapa, hatujui ataweza kulala wapi, hata tujui atakula nini. Na uko hapo, tafadhali Ningependa tu kwa heshima tuone venye tunaweza kumsaidia huyu mzee. Naweza pitia kwa hizo comment pia. Naweza pitia kwa hizo comment na ile kitu yenye iko hapa itakuwa ni vizuri pia, kwa sababu ananiambia kwamba mzee hajalipwa pesa yote, pesa yoyote. Mna hajamlipa pesa. Mdosi wake hajamlipa pesa kwa hiyo muda wa mwaka mmoja na miezi 4 ambaye amekuwa kwa kazi kwake. Na sijui kama uko na ID yako.
ID alikataa naye, nafikiri alitupa mmoja na barua ya hospitali.
Alitupa?
Nafikiri manake namuuliza na nigoromokea.
Wewe ndio ulimpatia ID?
Ndio alichukua. Na barua ya hospitali.
Alichukua lini?
Yaani ID alichukua kuniingia kazi, akachukua hiyo ID. Kumuuliza anasema sijui niliweka wapi, sijui niliweka wapi. Basi mpaka mimi nawachana na yeye.
So yeye ndiye ako na ID yako.
Ndio.
Sasa hivi hakuna kitambulisho yenye uko nayo hapa ama kitu yoyote ambayo inaweza kuonyesha ya kwamba labda wewe umetoka mahali fulani, hakuna kitu yenye uko nacho.
Hakuna maana yake. Lakini ikiwa simu hii kitambulisho na kuweka kwa simu, namba na kuweka kwa simu, niko na simu.
Uko na simu? Simu uko nayo hapa? Iko wapi hiyo simu?
Na mimi haina moto.
Haina moto?
Inaumwa sana.
Pole pole.
Haina moto. Jua kile utaweza fanya.
Imezima. Sijui kama tutaweza kupata mwenye ako na nini, mwenye ako na charger, tuweze kuweka moto kidogo kwa hii simu. Tuone kama tutaweza. Sina charge. Kiweka hapa ina charge vizuri.
Hii ina charge. Si unaweza.
Namba yako unaijua vizuri?
Sijui. Lakini ikiweko kitu sitatoa namba ikiweko moto.
Ikiwekwa moto.
Ndio.
Justin, thank you so much. Ni vizuri sana, ni vizuri sana pia cause saa hizi tuweze tuone kama tunaweza msaidia mzee na tuone kama unajua itakuwa ni vizuri kama anaweza kuunite na watu wao. Itakuwa ni vizuri kama ataweza kuunite na watu wao, tuone kama wataweza kumfikia, kwa sababu sasa hivi hapa penye mzee yako
Baridi na
hana lolote, hana mbele, hana nyuma.
baridi.
Na ile kitu ingine ambayo iko hapa, ile simu yenye ako nayo ndio hii. Ile simu yenye ako nayo ndio hii, na hii simu haina moto sasa hivi, haina moto, iko tu hivyo vile mnaiona. Nilikuwa nataka niweze kuiboost pale ndio nione kama naweza kuwawekea namba hapa kwa screen. Nikiweka namba hapo kwa screen, tuone kama tunaweza msaidia. Tuone kama tunaweza msaidia kwa chochote kile ambacho mtu atafanya nini, mtu ataweza kukipokea pale. Na najua kwamba Mungu ataweza kutubariki, Mungu ataweza kutenda jambo kubwa. Ndio sasa tuone hapo pengine tutaweza kumsaidia namna gani, kwa sababu
Yaumwa.
the only problem that we have right now ni ya kwamba mzee Hana mahali pa kuenda, na mwenye alikuwa amemwandika pale ameshamtupa nje, na ameangalia akaona ya kwamba mwili wake hauko sawa, mzee hayuko sawa, so ikabidi amtupe nje, na amekuja kumtupa huku Gekoni usiku. Usiku. Unaona, amekuja kumtupa huku Gekoni usiku. Mzee tuko naye hapa, amesema kwanza ajiwekelee hapa kwa sababu mwili haiko sawa. Mwili ya mzee haiko sawa hata kidogo. Ameweza kujieleza vizuri sana. Mzee alitoka nyumbani 1984. Hebu fanya hesabu ya hiyo miaka yote from 1984 mpaka sasa hivi, that is 41 good years. Hajui kwao nyumbani, hajui, hana mtu wa kwao, hata hajui ataenda wapi. Na hizi kazi kwenye amekuwa akifanya fanya vibarua pia, unakuja unapata pia imekuwa ni shida pale, unaona. So inakuwa ni vizuri sana wakati tunaweza kuwa tunasaidia. Unajua tukisaidia tuangalie tunasaidia nani. Wewe saidia tu pako hapo, pengine Mungu naye ataweza kukufanya nini, Mungu ataweza kukubariki. Tafadhali kama uko pale unaweza kuwa na information yoyote kuhusu huyu mzee, you have any information concerning this mzee, unaweza tupatia, utuambia kwamba mimi najua kwenye mzee anatoka, najua kijiji yake, najua mahali penye alikuwa amenunua, kwa sababu amesema ya kwamba alikuwa amenunua akauza. Ama utuambia kwamba mimi najua wazazi wake, tutaweza kufurahia sana. Na ningependa pia aweze akiwa amelala tu hapo atuambie, kwa sababu wale watu ambao wanaweza kutusaidia sasa hivi ni mandugu zake, hao ndio wanaweza kutusaidia, kwa sababu baba yake alikufa, mama yake pia hajui kama bado ako hai ama iko namna gani, kwa sababu ya miaka pia vile imeenda hivyo. Kwa hivyo ningependa tu akiwa amekaa hapo atuambie tu majina ya ndugu zake wote wanaitwa nani, ndio kama uko hapo uweze kuwajua. Kama unaweza kuwa labda unawajua, utaweza kurifaa kwetu, tuambie kwamba wanakaa mahali fulani, ama nimewaona mahali fulani, ama nawajua. Pia kama wako mahali wanatuwatch pia waweze kujua pia kwamba their brother ako hapa na ako katika hali ngumu sana, na angependa pia kupata msaada wa kuweza kufika katika mikono ya jamii yao. Umesema ndugu zako wanaitwa nani? Wote turudia tu tena.
Ndugu yangu anaitwa Moses Mwaniki Kibicho. Dada yangu anaitwa Wanjiku, ile nafuata yeye. Na ule nafuata Wanjiku anaitwa Waithera. Na ule nafuata Waithera anaitwa Ruthi Wateto. Unasikia? Na kakijana moja naitwa Githae. Sisi ni watu sita.
Sasa mmeweza kusikia majina, mmeweza kusikia majina ya siblings ama mandugu zake Moses. Hao ndio ameweza kutaja hapo. Na tafadhali, tafadhali kama unaweza kuwa labda unawajua ama umesikia any information kuwahusu, unaweza tu kutufikishia hiyo information tuweze kujua venye tunaweza saidiana, tujue kwenye anatoka, tujue watu wao, waweze kuunite pamoja na mzee, kwa sababu mtu wenyu ni mtu wenyu, hata kuwa anakaa namna gani, mtu wenyu ni mtu wenyu, huwezi muachilia, huwezi mtupa. Sasa hivi mzee ndio amelala hapa, hatujui ataenda kulala wapi, hata chakula peke yake hatujui ataweza kukula nini. Ni mzee ambaye alitoka kwao kitambo kule Nyeri, kitambo, cause miaka 41, Miaka 41 si miaka kidogo, hiyo ni miaka nyingi sana. Na mzee alitoka nyumbani kwao 1984. When you count from 1984 up to now, you will see that that is more than 40 years, eh? That is 41 years. 41 years. Hiyo ni miaka nyingi. Mpaka sasa hivi vile tuko hapa, mzee ako hapa, amekuwa akiishi Wangige, akifanya tu vibarua barua, ya kupata chakula ya kukula ya kila siku hivyo, na amekuwa akifanya fanya pia, alifanya fanya kwa Michael pale, kutoka kwa Michael akafanya, na amekuwa akifanya namna, na sasa huyu ndio amekuja akamtupa huko Gekoni usiku saa 5 ya usiku. Saa 5 ya usiku ndio amekuja kutupwa akiwa pamoja na mizigo zake hizo zenye amelalia hapa nyuma, hizo ndio aliweza kutupwa nazo. Na walipomuuliza mwenye aliweza kumtupa hapo akasema hataki maswali mengi, hataki kuulizwa. So mimi nimekuja tu hapa tuone kama tunaweza kumsaidia, kama kuna njia moja au nyingine pale, watu wenye wanaweza kuwa labda wanamjua, wanajua watu wao kwenye ametoka. Unajua kila kijiji kinakuanga na watu wake, kwa sababu unaweza toka mahali umetoka umekuja ukakaa huko muda wote, lakini kuna watu ambao wanakujua kutoka kule kwa kijiji, hata kama ni hiyo muda yote. Anaweza kuwa labda kuna mtu mwenye anamfahamu vizuri kutoka nyumbani ama anafahamu watu wake. So itakuwa ni vizuri pia tuweze kupata information hata tukitoka hapa, hata nikimaliza hii live, kwa sababu sikai, nikimaliza hii live Kukuwe na mtu mwenye anajua huyu mzee ama anajua watu wao ama kuna mtu mwenye ni wao anatuona atuweze kutufikia, just inbox me, namba yangu iko kila mahali. Chukua namba yangu nipigie, niambie DMK, mimi najua mzee na najua mahali penye anatoka, najua watu wao, naweza kufanya uweze kuunite na hawa watu wao, na tutaweza kusaidiana hivyo na kila kitu kitakuwa shwari. So guys, hivi ndivyo kulivyo. Mi sina mengi ya kuweza kuongezea hapo, but hii information nataka iweze kuzunguka. Kama uko hapo, make sure umeshare hii live ifikie watu wengi kwa group zote zenye unajua, zikuwe ni za huko Nyeri, Tetu, ikuwe ni za upande upi, Eldoret, share iweze kufikia watu wao, hii information iweze kusambaa, ndio hata kama ni wakati mwingine tuone kama mzee anaweza pata usaidizi.